Naitwa Gilbert Sindani, ndiye mkuu wa gereza la wilaya ya Liwale. Tumetengeneza kitu kama hiki ambacho mnakiona garden, kwa maana itatoa huduma za baa, kutakuwa na huduma za watoto kucheza, tunatarajia kutengeneza bembea, lakini kwa sasa hivi tumeanza na utoaji wa huduma za vinywaji pamoja na nyama choma. Hii ni baa ambayo kimsingi tunataka tutengeneze sehemu ambayo watu wa Liwale watakuwa na sehemu ya kutembelea kama vacation, maana hii iko nje ya mji wa Liwale kama kilomita 8 kutoka Liwale mjini. Kwa hiyo angalau siku za weekend watu wanakuwa na sehemu ya kutembelea. Kwa hiyo tumeianzisha purposely ili tuweze kufanya iwe ni sehemu ya watu kuwa na mitoko ya weekend au siku zozote ambazo mtu anajisikia kupumzika, basi anakuja Liwale. I mean anakuja hapa magereza Kipule. Hii garden tumeidesign katika sura kwamba itatoa huduma. Kuna kumbi mbili kwanza ambazo ni za wazi na zina ukoka, kwa maana ya ndo garden zenyewe. Hizi kumbi zinaweza zikatumika kwa sherehe, kwa maana ya harusi, shughuli za watoto birthdays, lakini pia hata vikao kwa sababu ni za wazi, lakini tumezitengezea fence ambazo zinaendelea kukua kama mnavyoona. Kwa hiyo tunaweza tukaendesha hata shughuli mbili kwa wakati mmoja, lakini pia tunatarajia kujenga ukumbi mkubwa ambao utakuwa ni kwa ajili ya ndo sehemu ya mziki disco. Ina maana kwamba tunatengeneza kama disco club, tutaujenga hapo. Tulianza na hizi kumbi za wazi kwa maana ya kutolea huduma hizo za harusi pamoja na kitchen parties na vitu vidogo vidogo kama hivyo, lakini lengo ni kujenga ukumbi mkubwa ambao sasa ndio utakuwa unatumika kwa ajili ya muziki. Kwa sasa hivi viwanja hivi vyote tumevidesign katika sura kwamba watu watakuwa wanapata vinywaji sehemu ya wazi. Ni gardens ambazo zote mote kutakuwa ni ukoka. Kwa hiyo tuna mpango wa muda mrefu wa kuifanya hii iwe ni leisure center, ni sehemu ya burudani, kwa maana ya huduma zote muhimu za starehe zote zitapatikana magereza Liwale. Vipo vitu tofauti tofauti na mpango wa kujenga lodges hapo, natengeneza mpango wa kutengeneza swimming pool hapo, kwa pamoja na kuweka vibembea vya watoto kwa maana ya sehemu ambayo watoto wanaweza kaja kucheza, lakini pia tunataka kupapanua zaidi, tujenge swimming pools, tujenge lodge, kwa mtu akitoka kija huku basi amekuwa ameenda vacation kweli kweli. Kwa hiyo tuna mipango mingi ya muda mrefu ambayo tunataka tuifanye Liwale, at least ijulikane na sehemu nyingine kwamba ni sehemu ya kitovu cha starehe. Tuna mipango mingi. Najua tangu maelekezo yalikuwa yametoka serikalini kwamba magereza tunajitahidi, tunatakiwa tujitahidi kujitegemea kwa kila kitu kwa sababu resources tunazo. Tumeamka kwa kweli. Tuna mipango mingi ya kujitegemea kuhakikisha kwamba kila kitu kinapatikana huko. Lengo la kuanzisha hii ni yale yale, ni malengo ni yale yale kuhakikisha kwamba sisi hatutegemei kitu chochote kutoka serikalini, kwa maana ya kuwalisha hawa wateja wetu tulionao, kwa maana ya wahalifu, kwa sababu mpaka sasa hivi of course wanaishi kwa kile tunachozalisha sisi wenyewe, wanakula chakula ambacho wanazalisha wenyewe. Sasa garden kama hii au sehemu ya kuanzisha burudani kama hii ni mkakati ule ule wa kuongeza kipato cha kuweza kuwafanya waweze kula, kuishi. Na maana kipato kinachopatikana hapa kinatumika kuboresha mazingira ya kwao, majengo, miundombinu ya kituo, lakini pia na maisha mazuri ya wahalifu wanapokuwa wako ndani, wasionekane kama wanatumikia adhabu. Wanakuwa ni sehemu tu ambao wametengwa, wako wanaishi kama wako uraiani. Kila kitu wanafanya vizuri, wanakula vizuri, wanalala pazuri. Sasa hivi tuna, kama mnavyoona, Liwale haikuwa hivi. Jengo hilo tumelibomoa. Sasa hivi tuna mkakati wa kujenga jengo kubwa hilo la utawala, mmeliona gereza la wanawake. Hivi vyote ni vitu vya ubunifu ambavyo nimevifanya of course ndani ya mwaka mmoja, na hatujapata hata shilingi moja kutoka serikalini. Zote tunazijenga kwa nguvu zetu si wenyewe, kama sehemu ya ubunifu wa kituo kutimiza mkakati wa serikali kwamba tujitosheleze kwa kila kitu. Kwa hiyo kutumia resources tulizonazo za hawa watu pamoja na ubunifu ambao tunafanya kujaribu kuibua hivi vitu, Ni sehemu ya kutafuta kipato ambacho kinachangia kwenye pato la serikali, lakini pia vitu vingine kujaribu kuepusha gharama serikali kwamba itoe kila kitu, tutegemee kila kitu kutoka serikali. Sasa hivi tunajitegemea, na ndio maana tumeanza kuanzisha majengo. Sasa hivi tuna mradi wa ujenzi wa nyumba za askari. Tumeanza pale sasa hivi msingi karibia nyumba ziko kama 5 hivi za 2 in 1, na maana zitabeba familia 10, vyumba vitatu vitatu. Vyote vile ni vitu ambavyo tunavibuni kwa ajili ya kufanyaje, ya kusonga. Kipindi cha nyuma huko ilikuwa ni kitu kama hicho, lazima serikali imeleta sio chini ya milioni ngapi huko kujenga hizo nyumba za askari. Sasa hivi ubunifu wetu sisi kama viongozi ndio unafanya tunaweza kufanya yote. Kwa kuanzisha hiki ni sehemu ya mikakati ya kufanya tuweze kujitegemea kwa kila kitu, tuipunguzie gharama serikali. Lengo la kuanzisha kitu kama hiki ni kuwafanya jamii ya Liwale kwanza wajisikie na wao wako mjini, wasione kwamba hivi vitu vinapatikana tu mijini huko, labda Dar es Salaam, labda Lindi. Ni vitu ambavyo hata huku vinafanyaje, vinapatikana. Kwa mfano, unakuta ikifika weekend watu wanapata shida sana sehemu ambao siku za sikukuu hawajui waende wakatembee wapi na watoto. Kwa kuanzishia hiki ni fursa kuwapa na sehemu ya kutembea. Lakini pia sisi tunapokianzisha, wao wanapokuja wasije kama kutalii tu, lakini pia tunategemea chochote kitu ambacho wanatuchangia basi kinatusaidia sisi kuweza kufanya mambo yetu. Kwa hiyo tukianzisha hiki kitu, wao wakikuja kutuchangia hata shilingi ngapi ngapi kwa kununua kinywaji, kucheza kwenye bembea, kufanya hivi, ni pato wanatuongezea. Na wanapotuongezea pato, wanashiriki kwenye zoezi zima la kuwarekebisha hawa mabwana, kwa sababu hawa mabwana ina maana kile wanachotuchangia watakula vizuri, watafanya kazi, wakitoka huku tumeshabadilisha tabia, wakifika kule kuna vitu ambavyo watavifanya ambavyo wamejifunza hivi. Kwa hiyo tunapokianzisha hiki, ina maana hata hao wahalifu hao tunajaribu kuwafundisha kwamba akifika uraiani anaweza naye kaanzisha kitu kama hiki. Kwa hiyo ni sehemu ya urekebishaji. Tunapokianzisha hiki tunawafundisha na wao kwamba hata akiwa nje anaachana na uhalifu na anafanya kitu kama hiki ambacho kinaweza kinamuingizia kipato. Kwa hiyo kwa jamii inapaswa na yenyewe ielewe kwamba tunapoanzisha hatuanzishi kia biashara, ni pamoja na kuwafundisha jamii ambao wale watu wameshindikana kule kwao, wametuletea sisi huku, tunawafundisha ili wakitoka nje na wao wakaanzisha vitu kama hivi. Jamii ishiriki nayo kwa namna moja au nyingine katika kufanya